Mpe Carolina.
Ah, Caroline.
Okay, hapo kwa mambo na religion.
Na cult.
Hapo kwa religion na mambo na cult, mtu anafaa anajisomea Biblia mwenyewe, si kuenda kusomewa Biblia kwa kanisa. Juu maybe mwenye ana lead hapo anaweza soma zenye zinamfavor, tutoe sadaka.
Oh.
Si unaona tutabarikiwa.
Ah.
Watu wanaenda pale wanatoa sadaka, wanatoa sadaka, mtu anabaki kuwa maskini juu ya kutoa sadaka abarikiwe. Lakini haambiwi zile vitu zingine zenye zinastahili. Maybe unafaa unatubu
Na mtu kama hajui kusoma.
kama hujui kusoma, unasikiliza kwa simu, si kuna audio.
Kuna
Yes.
mpe Matedi. Amenyamaza sana leo huyu. Mambo imempamba njaa.
Leo nimekuwa na learn but exactly.
Ulikuwa class?
So nitalinki swali yako ya kwanza na swali yako ya pili na ile ya kwanza.
Ah, nice.
Ya kwanza ulikuwa umeuliza pros and cons za religion na spirituality, alafu sahii umeuliza linking to hizi stuff za kina TB Joshua.
Sure, Shakahola and all that.
So I'd start maybe with the cons. Why not? First of all ni lack of your independency. Venye tu Caroline amesema, as in hakuna aspect ya mtu anafikiria kivyake, unapata. So hadi ukisoma Biblia you have to think as the pastor. Yeah. So kuna hiyo aspect ya lack of independence. Alafu pia another thing ni hypocrisy, venye JK Rules alisema. Kuna hii aspect yenye Christians wanataka kupose as good people. They judge so much. Hiyo ni another aspect. Alafu finally naweza sema linking to stuff ya TB Joshua, I'd say pia brainwashing ni hiyo kwa aspect za nini. So maybe niingilie pros. Pros, the only reason yenye naona msee anaweza ingia church, at least kuna community. Najua as much as tuna kuna hiyo togetherness.
Togetherness.
As much as tunapitia so much in life nini, ukifind a place yenye mnaweza commune, mnaweza kuja mpatane, at least you share one or two. Kuna hiyo aspect, it's therapeutic. Ukiona mwenzako anapitia same situation as you, unaona, this life man.
The brains of the group.
This life man.
Okay.
But nimerealize hii topic ya religion, JK Rules anafaa kuwe pastor man.
Bana, ako na kipao, ako na kipaji.
Amekuwa akikimbia sana hiyo, umeona hapo.
Kipanji.
Wewe, Reverence.
Kipanji. Anyway. Okay. According to me, I believe stories za kuenda church. Ni poa kuenda church. It's really, really nice kuenda church. Paul ana insist sana na a community of believers. Ana insist sana a community of believers. Venye pia wengine tumesema stories za jisomee Bible. Ni vizuri ukijisomea Bible. Pia Bible inasema, the same same Bible inasema faith comes by hearing and hearing the word of God. So pia ni vizuri ku hear the word of God. Ukienda upreachiwe ni vizuri, lakini pia kuwa na context ya kenye wewe umejisomea, kitu kaa hiyo. Also I'd say Christianity, like for Christians, wakuwe na a discerning spirit, a discerning spirit ya kujua this is right, this is wrong. Juu Bible pia inasema that in these last days kutakuwa na false prophets, kutakuwa na false, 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 false people watakuwa na preach vitu tu mingi mingi tu zao zao, which is not right. So I'd urge every Christian mwenye anaenda kanisa akuwe na a discerning spirit ya kujua.
How would you acquire that?
Mostly you'd acquire it by praying to God, juu discerning spirit so una acquire na nikaa like other ni gift ama sio gift, like unajua you sijui ndaielezeaje.
Like you have like a
Alafu kuna pia hii aspect ya kukua so close na God that utajua juu God utajua like this is not of God, this is of God. Yeah. So pia closeness ya God, yeah, kitu kaa hiyo.
Yako na God.
Yes.
Ah, very nice, very nice. Eh? Nasikia pale tumepata either you know how to discern spirit, kwa Matedi tukapata the pros and the cons of going to church community and a religious community. Ah, not a religious, a church or a community that you can share your griefs with. Kwa Carolina tukapata manze, it's all about you deciding whether You want a good religion or you want to be in the spirit where you can be able to discern it also. Kwa nani akatuambia join his church where the word is turned into the flesh. Sasa mimi naweza sema niko kwenye dualism where I can say this is a state where you're able to join or interchange different religions. Either I'm a Muslim, I'm a Christian, I'm a Hindu sometimes. Oh no, not Hindu, not Hindu though. Either pagan sometimes.
Pagan.
But I will say what I've gotten from this is that, you know what? It's all about you guys. It's all about your understanding with the Bible. Get to read, get independency, get to understand the Bible for yourself. Get to become that person who is able to interpret it on your own so that you can be able to avoid these crucial situations where you have to listen to your pastor or your bishop for all the guidance. Eh? This is where JK wants to tell us, get to where you can be able to turn the word into the flesh. You can be able to turn your word, the word that you're reading, into the flesh, into a new word that you can be able to relate it with your life. So wadau, pale kwa link bana, turn on notification bell,
Comments pia.
subscribe, alafu tuandikie pale kwa comments. Wewe unaona aje? We, are you into religion? Are you into spiritualism? Which one is the better one? Which one do you think you'll advise most people to go into? And some of the advices you can give to these preachers who are taking advantage of vulnerable Christians or people who need the hope and peace of mind, taking them into a dam of pool of blood and such. Yeah, so wadau, leo ending imekuwa mrefu manze. Point Black.
Point Black.